Ameulizwa kiongozi huyo, vipi mechi ya Ahly na Simba unaona ni mechi ya namna gani? Akasema itakuwa ni mechi kubwa kwa sababu timu zote watu wazoefu. Yaani haja underrate Simba hata kidogo. Zamani ulikuwa unazisikia hizo mind game, tutapiga sijui nini. Sasa hivi amewapa Simba heshima yao. Na ukija sasa kwenye uchambuzi wa kijasusi utagundua hiyo mechi anayo Abdelhak Benchikha kwenye mikono yake.
Na wenyewe wana hofu naye huyo Abdelhak Benchikha kwa sababu
Si yoyote hawahofu na Miquissone wala Chama, kwa sababu wale wanajua hizo shughuli wale.
wala mtu mwingine. Sababu na mkuu wa msafara wa Al Ahly Osam amesema kwamba kizuizi kikubwa kwao kwenye mchezo wa ligi ya mabingwa Afrika dhidi ya Simba ni uwepo wa kocha Abdelhak Benchikha.
Kumbe wameandika na huko.
Wamezungumza hilo.
Sasa Abdelhak Benchikha nimekwambia huyo ndio ana ufunguo wa kuwafungua wale Ahly, kwa sababu alishakutana nao mara kwa mara. Sawa? Amekutana nao akiwa na RS Berkane akawapiga kwenye Super Cup. Amekutana nao akiwa na Usma akawapiga pia kwenye Super Cup. Huyo mwamba huyo. Benchikha anawajua Ahly. Anajua chocho zote za Ahly. Anajua kabisa kule ni Hani, kule Malul. Sawa, kule Atia, Abdul Monem. Kule juu utamkuta kina Amim Ashur, Slim, El Shahat, Afsha, Aliou Dieng atakaa pale kati kama inawezekana. Kiangalia juu kabisa kule ndo anakuta Kaharaba. Sawa sawa. Atawakuta watu sasa, atawakuta watu. Anawajua vizuri. Sasa amepeleka timu Zanzibar kwa sababu anafahamu mimi chocho za Ahly nazijua. Kwa hiyo sitaki timu yangu ionekane mjini. Na ndo maana baadhi ya mazoezi walikuwa hawatuonyeshi. Wanatuonyesha tu mazoezi ya kuruka ruka koni Simba.
Kukimbia kimbia, jogging. Isha jogging ya nini?
Sasa jogging ambayo hata mimi naweza nikafanya. Wao ndo wanatuonyesha, lakini mazoezi yao yale magumu na mbinu na njia za kupita wanajua wakimpressurize yule Ali Maaloul beki ya kushoto imechoka ile saizi.
Indoor.
Maji ya jioni ujue ile. Ile kipanda ile mzee kurudi inachelewa.
Mzolumbi. Umwamba anatolewa hapo.
Ahly.
Anatolewa.
Una declare, ongea kwa sauti. Ahly anatolewa na mnyama.
Anatolewa na mwenyewe.
Kwa nini umesema maneno hayo?
Naona kabisa hiyo swali kitokea. Unajua kama before ukimsikiza alichokizungumza mkuu wa msafara wa Al Ahly, amesema kwamba hofu yao zaidi ni kwa sababu Simba wana kocha ambaye ni mzoefu. Akimaanisha kwamba nyakati zilizopita Simba kukutana na Al Ahly walikuwa wanakosa kocha mzoefu michuano hii. Sasa kocha huyu hakuna ndani ya squad na tayari kocha amepata muda mrefu kukaa na squad akiwa amejitenga kwa siku 7. Naamini ni siku 7 ambazo pia Benchikha anakwenda kuweka alama kwenye soka la Afrika, na naamini kabisa kwamba huu ni msimu ambao tuna nafasi kupata timu zetu zote hatua inayofuata kama si moja, lakini naamini kabisa nikiutazama Al Ahly naona timu ambayo imekuwa na madhaifu mengi sana na it's different na kwa upande wa Mamelodi Sundowns. Kwa hiyo naamini kabisa kama Simba Sports Club watakuwa na ile A-list game yao wanaweza kumaliza hii mechi na kuwaondoa Al Ahly. I won't be surprised. Okay. So nimeona kuna kuangalia katika game zao za karibuni hapa Al Ahly amekuwa akipata matokeo katika mazingira magumu sana. 8 hata akiwa katika uwanja wake nyumbani anashinda bao 1-0 katika mazingira magumu sana. Nimeona Simba msimu uliopita walitolewa na Wydad kwenye hatua hii kwa mazingira magumu ya mikwaju ya penalti wameenda katika mazingira magumu tena wakiwa kwa hiyo wameruhusu goli 1, timu imeenda extra time.
Yeah.
Kwa hiyo katika mazingira magumu pia naamini sasa kama sasa kwenye benchi na kocha ambaye ni mzoefu michuano hii wanaweza kwenda wanaweza kutegua mtego ambao kwa ushindi mara kadha wa kadha.
Kabisa kabisa.
Kwa hiyo naamini pia wachezaji wasema pia wamepata break ya muda mrefu sana kupumzika hapa, na kama mipango ya kocha itaenda sawa, kama wachezaji wa Simba wataweza kuwatenda kuwapa ile A-list game yao, wanaweza kupata kuwatoa Al Ahly. Al Ahly pia ndio pia wachezaji wengi muhimu ni wachezaji wana umri mkubwa. Hivyo hivyo pia kwa upande wa Simba. Kwa hiyo unagundua ni kama vile ni kama vita wazee dhidi ya wazee. Unakuta unaona age imeenda. Kwa hiyo hauwezi kukaa kuna hizo unaweza kuta wako wengi.
Wazee wa Simba wako wangapi?
Wazee kuna Saido lazima aanze.
Wangapi?
Sio hivyo? Lazima kina Shomari Kapombe wote wana umri mkubwa wote hao.
Shomari ni mzee, eh? Shomari ni mzee?
Wana umri mkubwa wote hao. Kina Chama age imeenda, au ndio wachezaji, hiyo ndio base ya Simba anahitaji hapa.
Mzee mwingine? Kapteni wa Chipolopolo Chama ni mzee?
Ana umri, ana miaka 30.
Anafunga sana huko.
Ana miaka 30. It doesn't matter.
30 sio mzee bwana wewe.
Yaani the issue ni kwamba kwenye football miaka 30 tena mtu umri umeenda. Yaani mtu miaka 30 kuna race hapa anapo kuzimisi hatuwezi kuona.
Kuna mtu anaweza akawa mzee ndo anakuwa mtamu zaidi kwenye boli.
It's okay, lakini kwa hiyo age yake aliyofika sasa hivi kuna vitu akishafanya Chelsea hatuwezi kuanza kulaumu. Yaani kuna zile mita Yes, ukitazama base ya Al Ahly wachezaji wengi wana umri mkubwa.
Kwa hiyo wanacheza wazee kwa wazee. Ndo kauli yako leo ibeba leo. Okay. Sawa.
Kwa hiyo usio surprise Mzolumbi kuona kwamba Al Ahly anatoka katika hatua hii.
Na
Na nimalize kitu kimoja pia.
mimi nasema pia
Sasa hivi soka la Uarabuni limedrop sana.
Ukitaka kufuata hivyo, angalia namna ambavyo timu zao zimeenda kucompete kwenye michuano ya CAF, na pia karibuni pia timu za huku zimekuwa zikisucceed sana.
Kabisa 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 kabisa. Kabisa, unachoongea ni sawa na nakuunga mimi mkono. Unajua Simba wameshamjaribu sana, washafanya jaribio la kurusha makombora sana pale Ahli mara kadhaa ikashindikana.
Mengi.
Inaponea ponea chupu chupu. Rusha sana makombora, ni kama makombora kutoka Urusi kwenda Ukraine eh? Unarusha makombora yanajaribu kwenda, yanakataa, yanajaribu kwenda, yanakataa. Kwa nyakati Ahli baki chupu chupu atolewe na Simba, unakumbuka. Pigwa pale kwa Mkapa bao 1-0. Simba anaenda kupigwa kule kwa Mbinde kwa mkwaju wa penati, unakumbuka ile penati yenyewe ile ya Sanda Kalawe.
Yes, I remember.
Wamecheza kwenye AFL 2-2, 1-1 kule.
You see?
You see?
Umeona eh?
Improvement eh? Na when it's come to CAF Champions League, Simba unamrate kwamba ni giant sasa. Kwenda robo finali kuzipata tano, wewe umeshahesabiwa ni giant kwa sababu unakuwepo kwenye nane bora always uko pale. Sasa kinachosubiriwa ni kuvuka hiyo stage ya kwenda nusu finali, kitu ambacho Simba chupu chupu haipate kwa Wydad Casablanca. Lakini awamu yule aliyomzuia Simba kwenda nusu finali, Simba ndo kamzingua asiende hatua ya robo finali, kwa sababu Simba alimpiga chuma mbili Onana pale. Somba somba alimalizana naye. Mara baada ya kumalizana naye yule jamaa akatoka kushindwa kufikisha point zake. Sawa sawa eh? Kwa Simba hii mechi iko kwenye mikono yao wao wenyewe. Wana kocha ambaye tayari anafahamu, wanazijua kodi za National Ahli. Wana kocha ambaye tayari anajua kila kitu kuhusiana na wachezaji wale, kina Karaba, kina Percy Tau, El Shahat. Wanajua kina Imam Ashura, wanajua vizuri namna ya kuishi nao. Anaweza akaanza na base yake ya midfield akatia watu watatu akazuia, alafu akatia watu pale mbele, fanyeni kazi yenu. Sawa sawa? Akamaliza hii game, na hii game anatakiwa imalize Dar es Salaam. Sababu
Aiwekee misingi imara.
hajawahi kumfunga Ahli let's say labda magoli zaidi ya mawili ukiachana na AFL ile iliyotoka 2-2.
Waga goli moja moja.
Yaona kama 1-1. Ili wamalize hii game, hebu ampe mlima mzito pale kwa Mkapa. Kishampa mlima mzito kule, ukifika koma upate moja, alafu fanya mambo yako. Na anaweza ule mwamba Benchikha.
Na believe sana kwenye defense ya Benchikha. Na the good news ni kwamba Sadio Kanouté Putin amerudi uwanjani na yuko fit 100%.
Ehe.
Na ndio mtu ambaye kazi yake pia ni kuvunja hizo kuni ambazo wengi zinakuwa zinawashinda.
Sawa sawa.
Pia pia nimeona shida nyingine Al Ahly ni kwenye mipira set pieces.
Kabisa kabisa.
Magoli mengi Al Ahly ni through set pieces, lakini magoli mengi pia anaconsider through hizo set pieces, mipira ya adhabu, kona, foul, magoli mengi Al Ahly wanapata hayo pia, na ndio magoli ambayo pia wao rahisi na concede. Sasa Simba advantage wanakuwa nayo Simba, wachezaji wengi ambao wana umri, wana kimo kirefu. Tazama kwa upande kuanzia Inonga, kuanzia Fabrice Omba Ngoma, kuanzia pia Sadio Kanouté ambao pia magoli ya vichwa, pia uzuri pia mastriker wao wapya ambao wameingia kwenye dirisha dogo pia na mastriker ambao pia wana hate imeenda hewani. Kwa hao pia wanaweza kwa favor Simba kwenye hizo chance za set pieces pia kuwapa au mabao. Naona kwenye mechi pia tutapata bao la set pieces.
Set pieces Ahli walimpigaga Simba zile tano, nakumbuka.
Kutakuwa kuna bao la Yes.
Ilikuwa ni inapigwa set pieces vichwa kamba 5-0 ile.
Yes.
Lakini this time around Ahli
Na juzi na shida kubwa pia Al Ahly pia ni wao pia kwenye kuzuia mipira aina hiyo ya mipira. Na juzi Kibu aliwakanda goli la namna hiyo hiyo pia.
Kwa hiyo Simba wana hii mechi iko kwenye mikono yao. Kwa nini watu waizungumzi?
Yes, wana hiyo advantage.
Ni kwa sababu wameshazoeana, wanakutana kila siku hawa.
Nini tena? Nataka friji niondoke sasa hivi, shachoka kaa. Pisha chambuzi.
Friji? Friji ya nini? Tuongee mambo mengi sana.
Nipe tafuta friji za mambo yako.
Unataka na friji hapa?
Kama una friji shuka chini, ima panda juu.
Friji ya nini tena? Friji ya nini tena?
Nataka friji la nje ya nchi nataka.
Friji ya nini tena? Eh bana.
Nipe bana.
Eh bana.
Nini tena?
Najua pale unyamani pale mambo si mambo pale.
Kwa nini?
Na viongozi wanaambiwa msimu huu jambo lisipokuwa jambo inabidi wachomoke tu.
Mwe na wasindikize.
Sasa kwa sababu anaambiwa nyie, kwa sababu nyie kila mnapofanya sajili hamfanikiwi, inabidi watu waanze kujitafakari kabla msimu hujaisha.
Inaonekana maneno ya mzee wangu yameingia, yale yamewagusa.
Yameingia.
Kusema kweli.
Viongozi wameambiwa msimu huu kisha tu hatujafanikiwa katika malengo yetu matatu. Sababu moja tayari wana ngao pale. Wanaangalia ligi
Ila mimi naona pa kuponea kule FA watauana.
kwenye
Kwenye FA kule na kidogo ndo mlango mwepesi.
kuna viongozi wanaambiwa wao wameshindwa kufanya kazi yao vizuri.
Sawa, wanafunga magoli yao jamani.
Na mimi kwenye kuchungulia chungulia, kila nikichungulia naletewa mafriji, naambiwa bana, kuna watu wanatembea. Naambiwa ni wataje?
Usiwataje, waache kwanza, ila kuna watu wanatembea. Na nimeambiwa mzee wangu anapambana iwezekanavyo, yule Manzoki nasikia wanamalizana naye.
Imechalali itaamua eh. He?
Yaani hiyo ndio pona pona yake. Sasa Manzoki watu washamsahau tena wani.
Sasa Manzoki sasa boli ipo bado.
Amna, sijui.
Sasa Manzoki si Dube yuko mjini hapo, kama Dube itia pesa.
Sina uhakika kabisa. Dube tayari, Dube kila mtu anamtaka.
Weka fedha, weka fedha wewe bwana, acha mambo yenu yani.
Ngumu sana.
Wekeni, sema sasa mna hela. Wekeni hela sasa tuone. Hizo B mweke B hizo. Gopa nini? Azam FC mwambie Azam wewe nakupa 800 nipe Dube. Kisha habari yake. Unampa mtu bonus.
Kwa kuna watu waambiwa na nyie. Wapya waingie. Damu changa imeambiwa iingie pale. Wazee waambiwa hamna kazi wanafanya.
Vipala tu.
Au kuna tai yako nyekundu na shati nyeupe, basi uko mtu swafi kabisa, lakini huko uboli hamna, no ball.
Mwina kapiga kwenye mishoto.